Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, karibu katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Katika kipindi chetu hiki tuna kawaida na utaratibu wa kuzungumza stori mbalimbali zinazowahusu mabondia wa ngumi za kulipwa Tanzania, ikiwa lengo na dhumuni kurekebishana na kufanya kitu ambacho ni sahihi na bora zaidi kwa maslahi yetu sisi sote kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Vyombo ambavyo ni tayari kwa ajili ya kutoa taarifa na stori zinazohusu mabondia ni hapa hapa UKC TV. Kwa maana hiyo maana tunazungumzia mabondia wote, amna nani awe nani, isipokuwa ni wale ambao ni wa nyumbani Tanzania, si nje ya Tanzania. Bana, juzi nilikupa story kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo, mwenendo wake ambao si mzuri kwa sasa, mambo anayoyafanya. Tukamkumbusha, tukamwambia akumbuke alipotoka, afu aangalie anapokwenda. Ushaona maana, tukiwa na lengo zuri kabisa na nia nzuri kabisa ya kumwambia mdogo wangu Hassan Mwakinyo mambo anayoyafanya si sahihi. Umeona maana, anagombana na kila mtu. Ye kila mtu anagombana naye. Kwa maana hiyo leo hii bado pia ninazungumzia pale pale, naendelea kumsisitiza na kumuhimiza Hassan Mwakinyo ajirekebishe. Kuna jamaa mmoja nilikwambia kwamba anaitwa Zayumba. Huyu jamaa waliwahi kukorofishana. Huyu jamaa yani ni mfadhili wake. Huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa akimfadhili tangu akiwa anaanza ngumi. Umeona maana huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia mambo mengi, anamlipia vifaa vya mazoezi. Huyu jamaa ni mtu ambaye yuko fresh. Nimebahatika kumuona kupata clip yake ya video akifanya mazoezi pale kwa Habibu Kinyogoli Master Ilala. Lakini si kwamba yeye ni bondia, ni mtu ambaye ni mdau wa ngumi. Maana mdau wa ngumi, wadau wa ngumi mara nyingi na wao vile vile huwa ni watu ambao wanafanya mazoezi ya boxing kama vile fitness training, kama vile self defense. Kwa maana hiyo na yeye nilimkuta pale kwa Habibu Master Kinyogoli akipiga piga, akifanya fanya mazoezi na akipata sumu, akipata tekniki mbili tatu kutoka kwa Habibu Master Kinyogoli. Ya huyu jamaa Zayumba walikorofishana na Hassan Mwakinyo kama nilivyokuambia. Swala lilikuwa katika swala zima la maslahi. Kwa maana hiyo yule jamaa alitaka kummanagement Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo akawa hataki kugawana naye katika kazi atakazokuwa na management huyu jamaa. Kwa maana hiyo maana Hassan Mwakinyo yeye alikuwa anataka ni mtu wa kusaidiwa tu, amsaidie, umwezeshe yeye, lakini katika kazi kila mtu anatakiwa apate, kwa sababu kazi ya ngumi ni biashara. Ushaona maana huyu anapata hiki, huyu anapata hiki. Sisi tuna tabia ile ya kuwa na roho mbaya, yani kila mtu kutaka apate peke yake tu. Ushaelewa, apate yeye kama yeye. Ushaona, wengine wasipate. Na wakati ngumi ni biashara, bondia paka kufikia level za juu, kuna watu wengi huku chini wanafanya kazi sana. Ushaona, wanafanya kazi sana kuhakikisha bondia anaendelea kuwa juu, kuhakikisha bondia anaendelea kupanda chati. Haiwezekani wewe ukafika hapo hivi hivi tu. Unapoambiwa ishi vizuri na watu. Kwa sababu gani? Unapoishi vizuri na watu, wewe ni miongoni mwa watu vile vile riziki yako inapita kwa watu, haitoki moja kwa moja kwa Mungu hata siku moja. Hassan Mwakinyo kila mtu anagombana naye. James Sangi, promoter James Sangi amegombana naye. Kuna Zayumba amegombana naye. Promoter Simuyu, Meja Simuyu amegombana naye. Media kubwa ambayo ilikuwa inamsupport, ilikuwa inamsaidia, ilikuwa inampromote, ilikuwa ina msaada mkubwa kwa mabondia wa hapa Tanzania kama Azam TV, amegombana nayo, amelumbana nao, ameenda kulumbana nao, wamegombana naye. Ushaelewa bana? Ye kila mtu anagombana naye. Mimi vile vile kwa sababu ya kumwambia, kumkanya na kumwambia ukweli, amegombana na mimi. Kaka yake vile vile ambaye ni kocha wake aliyeanza kumfundisha kuanzia moja mpaka hapo alipofikia, ambaye anaitwa Hamisi Mwakinyo, wamegombana naye. Ushaelewa maana? Kwa maana hiyo maana ile gym ya kwao kule inaitwa Tangamano, katika mojawapo ya gym kubwa za boxing pale Tanga, ambao mabondia wote wa Kongwe wanatokea pale, yani hiyo gym kongwe pale inaitwa Tangamano. Kuna kocha pale anaitwa Kadoda. Wote pale kwenye ile gym amegombana nao. Ndio pale ulikuwa ni hivi. Hassan Mwakinyo alikuwa anakuja, anaingia ndani ya gym bila kusalimia, haongei na mtu yoyote, anaenda kupiga begi. Akimaliza kupiga begi anaondoka.
Huyo asalimie wala ongee na mtu yote, anaondoka. Kwa maana hiyo sasa, kwenye ile jimu akamwambia, ukitaka kuingia kwenye jimu, ukitaka kupiga begi, piga begi. Ukimaliza kupiga begi lifungue, nenda kalihifadhi kama sisi tunapolifungua, kwa sababu sisi tukija kupiga kalifungua, tunalitoa tunalipeleka. Kwa hiyo sasa wewe kama usalimiani na watu, unaingia huku uongei na watu, fanya nini? Unapiga begi, ukimaliza kupiga begi lifungue, kalihifadhi, hamna atakaye kusemesha. Ukitaka kupiga lichukue, funga mwenyewe, piga. Sio sisi tukufungue, tukufungie sisi. Uje wewe upige uondoke, tukufungulie sisi, hata kusalimiana na sisi huwezi. Uhasama ukaanza hapo, ugomvi ukaanza hapo. Sasa wale kosa lao nini? Kwa sababu gani? Hasani ana kiburi, Hasani ana jeuri kutokana na ile mafanikio aliyoyapata kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa, ambao mafanikio hayo umeyapata kutokana na jitihada za hawa wadau, kutokana na jitihada za walimu na wakina Ali Mazoa, wakina kaka yako Hamisi Mwakinyo, ambao wamejitoa, wamepoteza nguvu zao, wamepoteza gharama zao, wewe ukaweza kufikia hiyo hatua waliofikia. Unaona, malipo yake ni kuishi nao vibaya. Malipo yake yeye ni kuwatolea kauli mbaya, kuwatolea kauli chafu. Ushaona maana. Kitu mimi ninachukua nataka kumshauri Hassan Mwakinyo kwa sasa hivi cha kufanya, asiongee maneno yake yale ya shombo kwenye media, yanawaudhi sana wadau, yanamharibia mashabiki. Yeye bado bondia, ana nafasi kubwa ya kuendelea kupigana, kucheza ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Asiongee sana yale maneno, aache kabisa kuongea na media yale maneno yake ya shombo, sijui mimi hivi, sijui mimi vipi. Aache kabisa, wadau hawapendi. Vile vile Hassan Mwakinyo ajirekebishe, awe karibu na wadau. Umeona, awe karibu na wadau kama vile sehemu ya shukrani, kwa sababu wao wadau ndio wametoa mchango kuhakikisha kabisa kwamba yeye yuko pale, kuhakikisha kabisa yeye anaendelea kuwa juu. Unaona, asiwaonyeshe jeuri, dharau na kiburi wadau. Ushaelewa maana. Kitu kingine, aombe msamaha kwa media kubwa, kwa kuzozana na media kubwa kama Azam TV. Awaombe msamaha kwa sababu gani? Hao Azam TV wanatusaidia sana katika kuzitangaza ngumi za Tanzania na kuwatangaza mabondia wa Tanzania. Media kubwa kama ile ikishakutupa, wewe unategemea utaendelea kuwepo kwenye ngumi? Haiwezekani bana. Kwa hiyo bana, ile Azam ukiangalia walichogombana yeye na Azam, kuzozana yeye na Azam, Hassan alizozana, wewe anazozana na Azam kwa sababu gani? Hassan lile pambano lake aliyocheza Uingereza lilionyeshwa live kupitia Azam TV. Kwa hiyo yeye alikasirika akadai kwamba pambano, kwa nini Azam TV wanaonyesha pambano bila idhini yake, bila ridhaa yake na bila makubaliano naye yote. Ushaelewa ma. Na wakati swala kama lile ni swala la yeye kushukuru Azam TV kuweza kusapoti, kuweza kumsapoti, ushaelewa, kumsapoti bondia kama yeye ameenda nje. Ushaona, kufika kule nje Azam wakavutiwa, wakaamua kulirusha live pambano kutoka kule alipo lionekane hapa Tanzania. Ni kitu ambacho cha kujivunia. Hakuna Mtanzania aliyewahi kupata bahati kama hiyo. Ukiangalia Watanzania wangapi wanaotoka hapo wanaenda nje Ulaya kupigana, mapambano yao yanaishia huko huko. Sisi hatuoni live, lakini pambano lake liliweza kuonekana live kupitia hapa Tanzania kutokea nchini Uingereza. Ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha kuwashukuru media Azam TV, ni kitu cha kushukuru sana wale. Yeye itakiwa apeleke shukrani pale, sio kupeleka lawama na kwenda kulumbana nao wale. Okay, Azam akalumbana nao. Ukiangalia katika kulumbana nao, Azam wao wamenunua lile pambano, hisa za kuonyesha lile pambano kupitia Sky Sports ya nchini Uingereza huko huko, kwa sababu hii Sky Sports ndio ilikuwa inaonyesha ili pambano live kupitia kule nchini Uingereza. Kwa hiyo wao Azam wakanunua, na ukiangalia Sky Sports wao wamenunua lile pambano kulionyesha live kutoka kwa promoter ambaye huyo promoter ndiye alikuwa anamlipa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo yeye anaanzia wapi kuwatukana Azam? Anaanzia wapi kuwalaumu Azam? Badala yeye kurudi hapa nyumbani Tanzania na kuwashukuru Azam TV kwa kumsapoti, kumfuatilia. Ameenda kucheza pambano Uingereza na kulionyesha live hapa nyumbani Tanzania, Watanzania wakiona live kabisa, kitu ambacho ni cha mara ya kwanza bondia kama yeye kufanyiwa vile, na wakati hakuna bondia tangu ngumi zianze kulipwa bondia wa Tanzania ambaye pambano lake limeonyeshwa live kutoka nchini Uingereza, nchi za Ulaya huko kuonyeshwa hapa Tanzania hakuna nani mwingine. Ushaona? Haya, matokeo yake ikaenda kujibizana naye, amejiharibia pale. Ushaona? Kwa mimi namshauri awaombe radhi Azam TV. Vile vile ajirekebishe, arudi kwa kocha wake Hamisi Mwakinyo. Ngumi zina kocha huyu mmoja. Ngumi sio mpira. Ushaelewa maana? Utatoka unaenda sijui kwa Amoma, unaenda sijui kwa Mabele, unaenda sijui kwa nani, hamna kitu kule unafanya. Umeona? Au kule wote wanakupa kitu kinaitwa fitness. Hawakufundishi ngumi. Aliyekufundisha ngumi ni Hamisi Mwakinyo kaka yako. Yule ndio kocha, yule ndio anayejua matatizo yako, yule ndio anayejua kasoro yako, yule ndio anajua nini ya kurekebisha, yule ndio anayejua nini afanye, kwa sababu yule ndio aliyekufundisha ngumi. Hawa hawajakufundisha ngumi, wanakufanyisha mazoezi. Mazoezi wewe unafanya, unachotakiwa wewe upate ujuzi ili ufanye kitu kilicho bora zaidi kwa wale unaokutana nao katika fight unazocheza. Mtu mwenye uwezo wa kufanya hiyo ni kaka yako ambaye ni kocha wako, sio hawa. Hawa kaa nao tu wakusaidie mazoezi mengine ya kawaida, lakini sio mwalimu. Ndio maana unaona mpaka leo Ibrahim Class mwalimu wake ni Habibu Master Kinyogoli. Hata Kinyogoli awe hawezi kushika padi, mzee anachachamaa, lakini yule ndio kocha, yule ndio yani yule ndio aliyefumbua, yule ndio anayejua nini kifanyike nini, ndio anayejua kasoro, anayejua matatizo ya Ibrahim Class, anayeweza kuyasahihisha na kuweza kumfanyia Ibrahim Class afanye vizuri. Umeona maana? Vile vile waombe msamaha wakina Mwanzoa, ambao Mwanzoa alikuwa anatoa hela yake mfukoni bila udhamini wa aina yoyote kukuandalia mapambano wewe ili upande rekodi yako iwe juu. Hakuna mapromota waliopata tabu Tanzania katika kuzifanya ngumi za Tanzania zinyanyuke, katika kuzifanya ngumi za Tanzania ziweze kupata support kwa media kubwa kama hawa Azam TV, kama mapromota hawa wakina Ali Mwanzoa, wakina Kaike Siraju. Au mapromota walikuwa wanahangaika sana katika kuzibeba ngumi zetu za Tanzania, wakitoa hela zao za mfukoni ili kuandaa ngumi, alafu ngumi wanazoziandaa sio kwamba hela yao inarudi, wanapata hasara tu. Hiyo hasara wanaoipata, wanachoangalia kwamba kuhakikisha kabisa kwamba ngumi zinakuwepo, hawajali hasara wanaoipata. Hawa ndio mashujaa waliofanya kuzifanya ngumi ziendelee kuwepo. Ni kuwashukuru sana watu kama hao. Leo hii mtu kama Mwanzoa unamchukulia poa. Umeelewa maana? Mambo kama yale. Kwa hiyo mimi ninaongea namna hii kwa uchungu kwa sababu nakujua wewe ni mdogo wangu. Ushaelewa maana? Mimi ngumi nimecheza na kaka yako, sio wewe. Ushaelewa? Wakati wewe mimi nacheza na kaka yako, wewe unatambaa nyumbani. Unatoka makamasi tunakufuta. Ushaelewa maana? Kwa hiyo sasa mimi ni mtu ambaye ninaongea kwa kumkemea huyu mdogo wangu Hassan Mwakinyo ajirekebishe. Aache kuwa kila siku anagombana gombana na watu. Anagombana nao nini? Sikiliza nikwambie, kuna siku moja aligombana na rafiki yake anaitwa Zayumba, wakaenda kusuluhishwa kwa shehe, kiongozi wa dini. Kufika kule Hassan Mwakinyo anasemaje? Mimi sitaki kuelewana naye huyu, hata Mungu ashuke. Sasa we mtu ambaye unaweza kuwa na jeuri, kiburi, kuongea maneno mazito kama hayo, kitu gani kuna nini? Kwa bana, sisi hatupendi kumwona Hassan Mwakinyo akiwa katika mwenendo ambao sio mzuri, akiwa katika mwenendo ambao ni kinyume kabisa na malezi tuliyomlea. Ushaelewa? Malezi tuliyowalea mabondia wetu katika kuhakikisha kabisa wawe wazuri, umeona, waitangaze nchi yetu kimataifa wakiwa na discipline. Sio waitangaze nchi yetu kimataifa wakiwa na maneno machafu, wakiwa na dharau, jeuri, kiburi. Hapana, tunataka kuwajenga mabondia wakiwa vizuri, wakiwa na discipline nzuri, wakiwa wana michezo wazuri, wakiwa na discipline nzuri, mfano kama Twaha Kiduku, Ibrahim Class, Nasibu Ramadhani, wakina Fadhili Majia. Mabondia wako wazuri sana, wana tabia nzuri, wana nidhamu nzuri, wanaonyesha mchezo mzuri.
Ushaelewa man? Yeah, jirekebishe tafadhali sana. Hakikisha kabisa unafanya kitu kilicho sahihi ili sote kwa maslahi yetu sote. Umeona man? Yangu ni hayo machache nikiripoti kutoka hapa katika kipindi chetu cha BBS Dragon Kaisum UKC TV. Hakikisha unajirekebisha. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.